Around lunch hour, I remember very well, it was on the 24th, around 1. Madhe amekuja na ni ile sasa unaamka kutoka kwa usingizi, so nikamsikia akiongea. So I decided, madhe amekuja, maybe amenikujia na kitu mzuri, wacha niamke. Juu hata asubuhi hatukuwa tumeonana naye. So nikajiambia acha niamke niende nimsalimie juu alikuwa anarudi kazi. Alikuwa ametoka kuja kutuangalia. So mimi kuamka, the first thing niliamka nikafungua macho, I saw white, pure white. I was like, what's going on? Nikasugua macho. Ai, haitoki.
Hauoni kitu.
Sasa najiuliza ni mtu amenichezea jokes, amenifunika na kitu ama ni nini kinaendelea? So I'm trying to find myself out what is going on. Hakuna kitu. So nikaketi vizuri sasa, nikashuka kwa kitanda nikajiuliza ni nini mbaya. So automatically tu saa hiyo hiyo my hand stretched vile ikakataa kurudi. So ilikaa tu hivi mara moja.
Kakwama hivyo.
Jah loves me, hata wakileta noma unanijali wewe. Jah cares for me, hata wakileta noma unanipenda wewe. Jah loves me, hata wakileta noma unanijali wewe. Jah cares for me, hata wakileta noma unanipenda, yeah. That is the first song that we did with a lady, another lady, but she's also visually impaired by the name Grace. Then we did the second one, which is called Daima na Milele.
Welcome to the Overcomer Vibe, a safe haven where real life meets real hope. I'm your host, Overcomer James, and I created this space for us to share the testimonies that changed us and the challenges that grew us, all without a hint of judgment. Whether you are looking for a bit of comfort or a push to keep going, you're exactly where you need to be. Let's dive into today's story. Hi guys, welcome to our next episode, The Overcomer Vibe. Ile platform yetu tu si upiga story, tunaencourageana, tunachochana, tunasikia fiti, tunasikia vibaya na maisha inasonga. So today I have a guest with me here. She told me she sings. She's a VIP anyway, and she's a teacher. Ni msee mfiti sana by the way. Ananifurahishanga sana pale TikTok. Anafanya mambo yake fiti. So her name is Nancy. Nancy, karibu.
Asante sana.
Nasikiaje?
Niko poa kabisa.
Uko fiti? Karibu sana.
Asante.
Nimeambia wasee we ni VIP. Wasee wengi waelewangi definition ya VIP.
I think it's supposed to be VVIP, very important visually impaired persons.
Oh.
Yeah.
So you basically you are vision impaired.
Visually. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
That's nice. At least mtu ameelewa, anaweza elewa. I have a few friends actually. Some of my good friends, and I've really learned a lot from them. So inakuwaga interesting sana. You people are very gifted. Kuna vile tu nyi sense vitu more than we do. So Nancy, who is Nancy?
Nancy is a daughter, a sister, a teacher, a musician, and Nancy ni mwanabiashara. I do small businesses here and there. Yeah, so that is basically Nancy.
Oh, great. Now, basically, ulizaliwa hivyo ama what happened?
Sorry?
Ulizaliwa hivyo?
No.
Hiyo situation?
No. My story starts way back in 2008.
All right.
Mimi nilizaliwa kawaida. And actually mimi ni mzaliwa hapa Nakuru. So, lakini most of my time nimelelewa Naivasha. Because my parents moved from hapa, they left to Naivasha because of biashara na nini. So nimeenda shule kawaida. I studied at Milimani Primary School. 2008 ndio nilimaliza class 8. So nikaitwa shule DN.
So niliingia shule for the first week.
Okay.
I had started experiencing some headaches, ile tu ya kawaida, mzazi anasema it's a normal thing, unakunywa dawa inaacha. So with time, the second week in school, hapo ndipo I never noticed that I had a problem because mi nilikuwa naona ni kawaida. So my eye ilianza kuexperience kitu inakaa maji. Yani it's moving around, I don't know ilikuwa aje. So I told Mom, I think one of my eye kuna vile inaonyesha maji. But akaniambia maybe ni juu kulalia upande, unaona vile mzazi huwa ana-assume ulilalia upande mmoja sana, so ikakuwa na pressure kidogo. I think it was around on Wednesday or on Tuesday, somebody, hapo tu, my chemistry teacher, tukienda chemistry, she saw how I was walking. Actually, students walikuwa wamerealize I have a problem juu ninainama. Na mi sijui, but ninatembea tu.
Ni kama umeinama side moja.
Eh. So wanacheka because according to Naivasha, I think drug taking iko very high. So hata wao kulingana na wao walikuwa wanajiambia maybe nimefungua lock asubuhi na mapema. So haikuwa na...
That's high school. That's high school sasa.
Sorry?
Sa hiyo ni umesha join high school.
Yes.
Okay.
So ikawa kuwa tu ni it's a normal thing, mi sioni shida nini, but unaumwa tu na kichwa tu continuously. So my chemistry teacher alipoona the way I'm walking, nilikuwa nimebakisha kidogo, kulikuwa na pillar mahali. So juu niko peke yangu, nilikuwa nimeinama. So kwenda kuinuka hivi, hapo ndipo aliona nitagongwa, so ndio alinishika. Akaniuliza, "What is the problem?" Nikamwambia, "I'm having a very bad headache." So akaniambia, "There's no need of going to class, enda uchukue leave, Go home."
uishie home.
So I took the leave. Mzae alikuwa tu hapo around, juu alikuwa anakaisha my grandfather. So nikadecide baada ya kwenda home, wacha nipite kwa Mzae nimwambie vile ninasikia.
mzae.
So nikaenda nikamwambia, na hata yeye aliponiangalia akaniuliza hiyo macho ni nini imefanya, because it had turned completely red.
Okay.
So nikamwambia mimi hata mimi sijui, I'm just having headaches. Akaniambia, "Fanya hivi, panda nduthi, juu sioni kama utafika nyumbani. You go home, uambie mamako akupeleke hospitali." So from there is when I started the journey. Hospitali in and out. So that was January. Hapo tu katikati sasa, si unapelekwa hospitali, unarudishwa the first week. Ikakuwa ni sijui wanasema, oh, it was, niliangaliwa malaria, wakasema hakuna. So wakanipatia dawa za kichwa na dawa za damu because they had said kuna vile blood yangu hainini. So I went home. I was just fine. So the second week ikakuwa severe. I used to hold my head hapa nyuma, kama vile umefumwa nywele, naishikia hapa nyuma, navuta. So nikivuta, hiyo pressure nasikia imeachilia. So nikiachilia, I'm okay. Ikikaa kama dakika 5, navuta tena, ndio the pain iache. My mom decided to take me back again to the hospital. Now at this time, I'm not eating, I'm not, niko tu. I used to survive with water. Any smell of anything, hata kama ni charcoal, na nilikuwa natapika tu maji. So nikaenda wiki ya pili Sunday, nikapimwa. Typhoid. Nothing. Daktari akasema we cannot give her more painkillers kwa sababu sasa we don't know what is happening. Hii mchezo watu wanasemaga ati unasikia nini? Kunywa Brufen. I took those medicines for a very long time. So
hiyo time hakutapatikana wale watu husemanga chemsha mti fulani, chemsha sijui matawi gani.
Kuamka?
Nasema hiyo time hakutapatikana watu wenye wanasemanga chemsha matawi fulani, the herbal doctors and all that.
No. But nilikuwa nimekunywa, inaitwa nini? Mikonogo. You know that?
Yeah.
Nilikuwa nimekunywa sana. Because infection nini, anasema sijui. So my dad na miti ni ndugu. So nilikuwa nagongesha kikombe moja moja, but haiachi.
Okay.
So wiki ya tatu, I have a younger brother.
Okay.
It happened akagonjeka. So that day, my mom decided instead of going to church, let us go to the hospital.
Okay.
And she took us to hospital. My younger brother akapimwa, akasemekana ni malaria. So mimi nikapimwa tena, ikapatikana ni malaria. So daktari mwenye alinipima akauliza mama, "Amekuwa kwa nyumba siku ngapi?" Mama akamwambia amekuwa akikuja na kila wakati anakuja anaambiwa sijui ni nini, ni nini. Hata hii malaria alikuwa amepimwa, akaambiwa hana.
Akamwambia hapana, malaria yake ni mbaya sana. So nikapewa hizo mavitu zenye wanapeaga watu za kukunywa hizo malaria, queen malaria tabs, whatever. Tukitoka tu hospitali, mathe akasema, "Ah, since ni kupanda tunapanda home na obvious hatakula, wacha tu ameze saa hii, by the time tunafika home imefanya kazi." Hata sikumaliza tabs tano, hata sijui, kila kitu went blank hivyo tu. Nikaanza kutapika nini. So mathe akanikalisha mahali hapo Soko Mjinga. I sat there for some time. So nikaenda home. Nilikuwa naona. I was very fine. So nikakunywa dawa Sunday, Monday, Tuesday. My sister alikuwa amemaliza form 4 at the time. So yeye ndio alikuwa ameachiwa responsibility ya kutuangalia. Kupikia ule mdogo na so mimi najua yangu nyingi ni maji. So anaambiwa make sure kwa kitanda yake Kuna maji.
kuna maji.
So niliamka tu asubuhi vizuri, nikakunywa dawa. Tukakaa na sister yangu hapo sitting tukipiga tu story. And then I decided, nasikia, you know the way you feel as if kuna mtu anakukoroga kichwa huko ndani, you feel dizzy, nini, something like that. So I told her, "Let me go sleep for some time." Okay. So I went, rested for some time. Around lunch hour, I remember very well, it was on the 24th, around 1. Mathe amekuja na ni ile sasa unaamka kutoka kwa usingizi, so nikamsikia akiongea. So I decided, "Ah, mathe amekuja, maybe amenikujia na kitu mzuri, wacha niamke." Juu hata asubuhi hatukuwa tumeonana naye. So nikajiambia, "Acha niamke niende nimsalimie," juu alikuwa anarudi kazi. Alikuwa ametoka kuja kutuangalia. So mimi kuamka, the first thing, niliamka nikafungua macho, I saw white, pure white. I was like, "What's going on?" Nikasugua macho. Ai, Haitoki.
hauoni kitu.
Sasa najiuliza, ni mtu amenichezea jokes, amenifunika na kitu ama ni nini kinaendelea? So I'm trying to find myself out what is going on. Hakuna kitu. So nikaketi vizuri sasa, nikashuka kwa kitanda, nikajiuliza ni nini mbaya. So automatically tu saa hiyo hiyo my hand stretched vile ikakataa kurudi. So ilikaa Tu hivi mara moja.
Kakwama hivyo.
So nilienda nikiguza mpaka penye, kwa sababu sasa nilikuwa najua surrounding yangu, mlango uko upande gani. So kutoka hapo tu ndio mkono, nilijaribu kuvuta nyuma inakataa. So mkono ilikaa hivi. So nikaenda mpaka penye mama yangu alikuwa. Nikadrop mkono. So amekaa exactly hapa na mimi nimetokea kwa mlango mahali kama hapa penye nimekaa. So I called her. "Mom. Mom." Ai. Nikajiita sistangu na nguvu nikamuuliza, "Mbona mama haniitiki?" Mamangu ndio akaniuliza, "Kwani hunioni na niko tu hapa?" Nikamuuliza, "Mimi sioni." Akaniuliza, "Aje?" My mother never spoke to me. Alichukua mtoto, akamweka chini, akashika lake 50, akaniacha hapo.
Alishtuka.
Eh. Ala. Juu sasa alishindwa what has happened.
All of a sudden.
Oh, just like that. So hiyo jioni, so my dad came in the afternoon, nini, nini, unajua haoni. So she was like, "Hapana, haiwezi kuwa hii," something like that.
Ni nini mmefanyia mtoto? Mbona haoni na niliacha akiona?
So hata yeye hakukuja kuuliza. No. Aje sasa mnasema haoni aje? What has happened?
Akadhani ni prank.
Ni jokes anapigwa na mtu. So from there the hard journey now started.
Okay.
Because my sister had to drop everything. Unaona amemaliza, so anafaa aingie college. So hiyo kwanza Ikasimamishwa hapo.
ikapause.
Because now we don't know what is happening.
Yeah.
Wao wenyewe wako kwa dilemma. Yani, have you ever had kitu imehappen, nobody speaks about it? My family never spoke about my blindness. Never. Because kila mtu alikuwa zile za haiwezekani.
Aje.
Aje sasa? Hebu tupeni hiyo story. Imeanza aje? So nikapelekwa Kikuyu.
Kikuyu Eye Hospital.
Yes.
Okay.
Wakaangalia macho. Wakasema Wale tu wenye wanakuwaga nje nje, wale madaktari wa kawaida, juu unaambiwa, unajua mtu anaambiwa ufunga usome. So you're like, "Sikuoni, sasa nitakuwa nasoma nini?"
Nasoma side gani hata?
Eh?
Unashindwa unasoma side gani?
Ndio hiyo sasa. So daktari akasema, "Hii wacha tupatie daktari mkubwa."
Okay.
Wakanirusha kwa daktari mkubwa huko tu. Akasema, "Before hata tumwangalie, ebu mtume apelekwe kwanza akapimwe." They call it lumbar puncture.
Okay.
This is whereby kuna fluid yenye ina fluid from the head yenye inaleta message, object, nini, so that it may come clearly kwa spine. So they put in, I think it's a 5-inch needle, inaingizagwa ndani. So inavuta hiyo maji. So wao walipovuta, hawakupima pressure. So wao walivuta tu maji wakatoa.
Okay.
Ikaenda ikaangaliwa. They said everything is looking normal. So daktari na yeye akasema, "Wacha kwanza aende nyumbani, alafu Tuone kama kuna dawa kadhaa, sijui ni za nini walipeanaga."
atarudi.
I went, took them for some time. Instead of helping me, ni zinanisumbua. So mathe akaniambia wachana nazo. Tukarudi. So when we went back, huyo daktari mkubwa ndio sasa nikaingizwa ndani, akaangalia macho, akasema it's bleeding from inside. Ni kama kuna kitu. But now the two doctors who were talking, they were saying ni cancer ya macho.
Ala.
So mama alikuwa ameshasikia what they are talking about. So hata pale alienda akachanganyikiwa tu. So she went, placed me somewhere, akatoka. Senye alitoka ananiambiaga alienda akapatana na mama Muislamu. Huyo ndio alimuongelesha. Akamwambia, "Usijali, hata sisi tuko kwa hiyo situation, tunang'ang'ana nini," yani like encouraging her, "Don't give up."
Wakamuencourage.
Yeah. So she came back. So akauliza daktari, "What do we do?" So akasema tuende MRI. So MRI, hakuna first aid, hakuna nini. So nikapelekwa MRI the following day. Nikafanyiwa, nikarudi. I remember very well, tuliendaga asubuhi mapema. Na kurudi ndio tuingie Kikuyu, tuliingia around saa 11.
Okay.
Kuingia tukapata daktari, akaiona. Akatuambia, "Sasa hii mimi sijui ni nini mbaya. Kulingana na vile naangalia, macho yake haina shida yoyote. Sasa hii labda mwende kwa neuro."
Neurosurgeon.
Yeah.
Okay.
Huyo ndio atawasaidia. So mama akauliza, "No painkillers, no nothing?" Muhindi alimuuliza, "We give her for what? Hakuna kitu tunaona sisi."
hatuoni Shida.
So we came home. One of my aunties ni nurse, alikuwa nurse Naivasha District Hospital. So my mom came and explained the situation vile iko. Akamwambia, "I've heard kuna daktari mwenye ako Nakuru.
Okay.
So wacha tumfikishe Nakuru kwa hawa kunaitwa Eye something. Eye center inakuwaga hapa Nakuru." So nikaletwa. Daktari akakuja akaangalia macho, akasema ni ukweli it's bleeding from inside, but the one who has seen her, the first one, was supposed to give her first aid, because kama angempea first aid ingekuwa hata kama haingerudi yote, angekuwa na half sight.
Stop bleeding Okay.
So ule wa kwanza alineglect first aid.
Okay.
So huyu akasema penye iko, wacha tujaribu juu bado ina bleed, let's see what Yeah.
we can do.
So nikaadmitiwa, nikapewa steroids. Actually, I used to take 15 pills.
Per day?
Asubuhi, saa 7, jioni.
What do you mean?
Yes. To ease No, not even the pain, the bleeding.
the pain. Oh.
Because now what anasema ni the nerves, kuna mahali zimekaliwa. Si nerves ziko na shida, but zimekaliwa mahali.
Zimepressiwa.
So the place that is supposed to be transferring the blood ni kama Imeblockiwa.
blockiwa.
So inawaka peke yake. So penye imefika ni kama imelipuka.
Okay.
So nerves zenyewe zimelipuka, so ndio zinamwaga damu. So akasema it's severe and we need to act as fast as possible ndio isikuwe ita damage kitu ingine zaidi.
All right.
So ni not only 15, hizo sasa ni 15 steroids peke yake.
Okay.
Lakini kuna dawa zingine sijui za kusikia vibaya, nini nini, kuna vitu nyingi. So mimi nilikuwa nakuja napewa dawa, nadungwa dawa, namaliziwa, nalala. That was the thing nilikuwa. And still kukula ni kitu kidogo sana, haiwezi ingia kwa tumbo. So ikaenda hivyo, after some time akakuja akaiangalia akasema imereduce. So hata steroids alikuwa ana reduce, alikuwa anaenda akireduce. The more ina nini, anatoa, anatoa. Mpaka sasa zenye nifikisha sijui ni dawa tano, akasema tutasimamia hapo.
Okay.
So I stayed in Nakuru Hospital for a month. He said I'm good. Now I need to go to a neurosurgeon because sasa yeye kutoka hapo There is nothing else he can do.
hawezani.
Na akaambia mathe vizuri, hiyo eyesight hakuna mtu anafaa kuiguza, haina shida.
Okay.
Jicho is perfectly fine.
Okay.
Waende watafute shida yenye inakalia hizo nerves ni nini. So nikaenda nyumbani, nikakaa, lakini si for long. Nikachukuliwa tena nikapelekwa sasa Nairobi Hospital.
Okay.
So Nairobi Hospital we booked for the neuro, akaenda akaangalia kila kitu. Akatumana CT scan, something like that.
Yeah.
Nikaenda. Ikafanywa vizuri sana, tukarudisha. So kwenda kusoma, akasema there is a ball in between the eye and the brain, kako hapo katikati. Which actually imekosiwa na maji, pressure yenye iko kwa kichwa.
Okay.
So the only way out ni pipe. They fix a pipe kwa kichwa to reduce Pressure.
pressure.
Let me say haikuniingia. Mimi pangu it never, because already mathe alikuwa ameambiwa na mtu mambo ya kichwa ni complicated. So tumefika pale, daktari akamwambia, "Now we are giving you, I think, three choices. One, afanyiwe operation ya kichwa, aende.
50-50.
Ah ah.
Aende.
Kaput.
Okay.
Because anasema akili unajua ni kitu sensitive. So ikivuta tu baridi kidogo hivi, Ni hivyo.
ni hivyo.
Mwage yake ndengu, hizo stori zake ziishie hapo. Ama 50-50. Arudi, akuwe wazimu. Unaona? Ama kweli kabisa, arudi, na hakuna kitu ataikumbuka kutoka hapo.
Wavute memory. Akachagua gani?
Kwani angechagua?
None of the above.
Mathe alimwangalia. I stood up. Nikashika mathe mkono. Nilimwambia daktari akiwa hapo, "Chukua hiyo karatasi twende.
Hapa hatusaidiki.
Sitaki hata kujua nini ananiambia zaidi." Because how do you tell somebody that hatarudi?
And all the options zenye anakupea si poa, zote ni mbaya.
Hakuna kitu anakwambia ya maana. Juu anakwambia hiyo kitu inaekagwa, inaenda inakataa kazi.
Ina backfire.
Na unajua ikikataa kazi, hakuna kutoa.
Ni hivyo.
Wana fix ingine juu yake. So I have seen some children with so many, like four, five. Haitoleagwi. Ikienda ifungane ni hivyo.
Unaongeza ingine.
Yes.
Ala.
So I told mathe, "Mi daktari, sioni kama ako bienje mahali." So tukaamka, tukatoka. But in that process, because my mom used to actually look at me sana, nini nafanya, nilimuitishaga picha. So I held them na tunatembea. She told me I prayed. She was looking at my mouth because alikuwa anaona nikiomba. But she remembers me telling God, "Hii, no. This one, do something else, but this one, No."
nope.
So my mom still had a prayer. She came to tell me later on. She told me, she told God one thing. Kama ni kuenda, wacha aende na usalama. Bila ICU, bila nini. Wacha tu ikuwe ni yeye tu, yani ni wewe umeamua aende hivyo. So we went home. Kila mtu sasa unajua anataka kujua umeambiwa nini. Walipoambiwa, familia yote iliruka. Kaza, wachana naye. Wacha akae hivyo.
So my aunt akakuwa bado ako concerned about the story and akachukua makaratasi, akaenda nazo hospitali Kijabe. Akasema, "I've been hearing some stories of Kijabe, let me see if we can get some help."
Yeah.
So at this time I'm just at home, nini, nini. I told my mom, "Take me to my grandmother." The only surviving grandmother nilikuwa naye at that time, she passed on.
Okay.
So na mtu akamwambia mpeleke, anakwambia mwende, mpeleke.
Peleke. Chenye anataka fanya.
Tukaenda. My mom even ananiambia kuna, I don't remember the story properly because hiyo tu nyuma kidogo, kuna time nilipandishagwa, nilimwambia nipeleke Nairobi. Bure tu.
Kufanya nini Nairobi?
Ya, sijui.
Okay.
Alinipandisha gari.
Mkaenda Nairobi.
Na tukaenda. Nilifika, ananiambiaga nilifika Nairobi. She doesn't know how I saw because I told her I have seen a tall building. I smiled, I told her, "Hii ndio Nairobi, at least I've seen it." Na tukaenda tukapanda gari ya NMS tukarudi nyumbani.
Ala. Haya, sasa umepelekwa kwa shosh.
So nimepelekwa kwa shosh. I told my grandmother, I don't know Mungu amedecide aje. And kutoka hapa ni Mungu. Because sasa hakuna daktari, hakuna nini. Kwenye imepelekwa tumeambiwa tungoje because alipopeleka auntie yangu aliambiwa all the doctors have left. Kwenye neuro wote walikuwa wametoka majuu wote.
Wameenda.
Wameenda. So we don't know if they'll come back. But wacha tu tuombe kama watakuja. So I told my grandmother, I just need prayers. So she prayed. And she said kila kitu itakuwa sawa. Now she said liwe liwalo, narudi kwa ule daktari wa Nairobi. Aniambie kama kuna njia ingine.
Kama amepata a new idea.
So she woke up the following morning, she left. It was on a Monday, she left. So akiwa Kangemi, my aunt called. Akamuuliza, "Uko wapi?" Akamwambia, "Nimerudi Nairobi Hospital." Akamwambia, "Hebu shuka hiyo gari urudi. Tupatanie Kijabe Hospital." Akamuuliza, "Kwani kuna nini?" Akamwambia, "Acha story nyingi wewe.
We kuja.
Akamuuliza, "Mko na mtoto?" Akamwambia, "Hapana, nimemwacha Nyumbani."
home.
So sister yangu ndio alipigiwa simu akamwambia mtayarishe, umpatianie kwa auntie yake, abebwe, aletwe. So mimi niliambiwa tu amka, vaa, toka. Sijui naenda wapi. So my aunt took me, tukaenda Kijabe Hospital, nikasaidia. Okay, daktari akakuwa ako na mambo mengi, walikuwa wamerudi. Because now they had to specialize on the kujiuliza, how can a 16-year-old akuwe tu macho imepotea abruptly, just like that?
hivyo tu,
So they wanted to know exactly what is going on. So they tried to check in, nini, nini. So hata waliponiona, they were like, "Ai, we thought it is somebody so weak." Akamwambia, "Hapana, anajitembeza yeye mwenyewe, iko tu sawa. Ni vile sasa kichwa, mi sikuwa nachanuliwa nywele."
Kichwa inauma mbaya sana.
Ipige afro, vaa kofia. Hiyo story nimemaliza hivyo. Juu nikiguzwa tu kichwa ina uchungu. So daktari akaniambia, "We need to do," alikuwa amepimwa pressure? Hapana. Lakini alikuwa ametolewa maji. So that is what my mom explained to them. Wakasema, "Wacha turudie because we need to understand what is this." Wakanirudisha lumbar puncture. So it's whereby hiyo nimekuelezea ni ya maji. So aliingiza mara ya kwanza, kujaribu kuvuta, hakuna kitu inatoka.
Okay.
Akatoa. Akamassage, akamassage, akaingiza tena. Aliingiza mara hapo Tano, akijaribu kutoa maji, haitoki.
tano.
Ai, huyo daktari mmoja mzungu akasema, "Hapana, tunaingiza ya mwisho, ikikataa ni hivyo." Watu, huyo mtoto ako na uchungu nyingi sana. So daktari akaingiza, kuingiza hata hakuvuta, ilijisukumaga yenyewe. So hapo ndipo alikimbia mbio mbio kupima, akasema, "Aya, hii ndio Shida.
cause.
Hapa ndipo shida yetu." Because anasema normal ni 24. Yangu ilikuwa 27, 28.
What?
So akaambia mathe, moja juu. Wacha sasa unaogopa kitu ingine, moja juu ameenda.
Moja juu, that is 25 hafai kuwa.
29, I'm gone.
20, oh, ikifika 29. Okay.
Normal ni 24.
Oh.
Sasa ilikuwa imepanda mpaka
Imebakisha tu moja.
Na ilikuwa ina balance tu hapo katikati na haina dawa, haina nini. So daktari akasema, "Sasa tusaidiane vile tutasaidiana, unaona ni aje?" Akampea procedure, akamwambia, "We'll have to fix a shunt now, not kwa kichwa." Akamwambia, "Actually, the doctor who told you ya kichwa was wrong because scalp yake imedevelop, si kama ya mtoto mdogo." You see, mtoto mdogo kichwa bado haijashikana kabisa, so kutoa haitakuwa ni rahisi. Hii ya huyu already imejitengeneza.
Imedevelop.
So akamwambia huyo, "Ah, ah, wachana na hiyo, wacha tuweke kwa spine, tuitransfer vile itakuwa inapeleka maji."
Inapanda.
So my mom hakuwa na choice. She said, "Sasa kama itafanya, well and good, kama haitafanya, yes, si good."
Well.
So the following day nikaingizwa nini, akaambiwa hizo maprocedure, usimpe chakula, usifanye nini, ikifika hii saa, by saa 2 the following morning nilikuwa theater. So procedure ikaanza. Alikuwa ameambiwa nitatoka around kitu saa 7, but nilikaa mpaka kitu saa 10, saa 11. So process ikaanza tu hivyo. Actually, after that procedure so much changed. Kichwa iliacha, but kukakuwa sasa na vitu tu hapo katikati. Yeah, so
So after hii procedure, ni nini wanatibu sasa? Kuna hopes wanakuambia macho itarudi ama pressure itarudi chini, ama wanakupea hopes gani?
The macho walisema macho itarudi peke yake. Haina njia ingine, because nakumbuka nilikuwa nimeambiwa na daktari wa Nakuru, hiyo macho haina shida. Mtu yote akikwambia ifanyiwe operation, leave it alone, kwa sababu ile shida iko ni hiyo, mwenye neuron aende atafute what is the problem. Upande shida iko upande wake, si upande wa macho.
So ulikuwa unajua wakimalizana na story ya neuro, kichwa ikikuwa sawa, macho itacome tu.
Yeah.
So hata wewe ukimaliza hizo procedure, you are so comfortable. After that, sight itarudi.
Hivyo sasa ndivyo kulingana na vile maybe mtu anaweza fikiria.
Okay.
Ati hii ikiisha utaingia pande ingine, but that was not the thing because ilikaa tu hivyo.
So at what time did you make peace that sasa sioni tena? After how long? After the procedure?
After the procedure, kukakuwa na complications. Pipe kwanza ilienda ikatokana because unaona imefixiwa kwa, so ilienda ikaachana, pipe peke yake na mwili peke yake. So maji inatoka nje baadaye. So ikaenda tena ikavutwa. Kuvuta, kumbe mahali penye ilikuwa imepita, ilikuwa imepita kwa nerve ya mguu. So ilikuwa imekalia. So mguu naye ikaenda ikakwama.
Damu.
So ikakuwa sitembei.
Okay.
Hivyo tu. Kukakuwa na mashida shida, ikakuwa mpaka imeanza, after wamerudisha, ikakuwa na usaha, ikavumuliwa. Ile umepelekwa theater lakini unajisikia. Akitoa uzi vizuri sana unamsikia vizuri, and they have to go like eight stitches ndani ndio waitoanishe. So akitoa unamsikia tu vizuri sana nini anakufanyia.
That's so painful.
Akikuosha unamsikia. Yeah, like ni kidonda, let's say it's this way. So hapa katikati anachukua kitambaa, anaingiza kwa dawa. So he has to press iingie ndani Ndio ipanguze.
Dawa ingie.
Na unaona sasa haiweki polepole, so ni kufinya. It was so painful. After that ikashonwa, akasema she is fine. Miguu bado ikakataa kutembea. Okay, nashikiliwa ndio. Nikakaa tu hivyo for like a month. Yeah, after I went home, nilikaa hospitali one month, nikatoka nikaenda nyumbani, nikakaa another month. So after that my mom akaanza kuambiwa mambo ya mashule, nini nini nini, because hakuwa anataka nikae idle kwa nyumba. Because now, you know, the moment you sit down and start asking yourself questions, what has happened, why is this happening, nini, you get depressed. So hiyo season mathe hakuwa anataka ikae hivyo. So September nikarushwa shule, Machakos Technical for the Blind. I think now there is now the whole process of kukubali situation vile iko, because now I went, I found other people who've been working. Like tulikuwa hata na daktari huko, macho yake tu ilikuwa imepotea. So Unajiambia kumbe si mimi peke yangu, so this is not something that it is out of the skies, it's happening. People are losing eyesight and everything. We went for counseling, hiyo kuongeleshwa nini, yeah, and I think after an year I was good to go.
Now, for you ulienda counseling, ukaongeleshwa. How about mom na other siblings, wana handle aje hiyo issue?
Situation?
Eh.
Actually, they don't have a problem with it.
As in hiyo time, na I'm sure mother alikuwa na stress mingi sana.
Sorry?
I'm sure hiyo time your mom had a lot of pressure about the whole thing. Alipata counseling ama what happened?
My mom went through a lot of depression at that time, even my sister, because I remember kwa hospitali nilikuwa nalala na sister yangu because now siwezi andikiwa nurse. And then you see nurse wako na makazi nyingi, so daktari akasema wacha mtu mmoja akae hapa since siwezi jigeuza kwa kitanda, ni bedsheet ishikwe ndio avute.
Wakugeuze.
Na si ati avute ile ya mara moja, ni avute polepole mpaka ni roll the other side. So singekaa peke yangu. So they had a hard time to understand because saa zingine maybe amekuja ameshika ile anataka tu kugeuza, unajua sasa mkono maybe ivute tu mara moja, so akivuta iko na uchungu. So nikianza kulia inawafanya wanasikia vibaya because it is not the intention. So you find tulikuwa na nini nyingi sana hapo. My mom got depressed actually, but she got out of it because now I asked myself one question nikiwa tu kwa kitanda: mimi nikuwa depressed, mother ni depressed, sister yangu ni depressed, mzae hata hataki kuniona kwa sababu sasa hata situation imemkoroga head, hajui what is what. So walikaa tu. Yani I think ni Mungu tu, unaona ile season unasemaga God, grace ilitucover tu hiyo time.
Grace.
Yeah.
Now, hiyo time una go through the whole process, I'm sure ulikuwaga na marafiki.
Wengi sana.
How was it like? How did they behave? Marafiki wali change? How was the transition?
It's the worst part because they all left. I don't know why it happens that way, that people leave after situation. You see now, like all the students wenye tulikuwa tumesoma nao primary, they left. Tulikuwa tunatembeleana hizo siku zingine, mnapiga story, nini nini, but after they came to realize what has happened, they all left because assumptions ni nyingi, merogwa, kuko na nini. There were so many stories katikati, so watu walitoka tu, and even some family members, they disappeared.
Most of the time, kwa setup yetu, the African setup, familia hukuwaga na ma ideas mingi sana. Unaanza kusikia hii kitu inafanyika kwa sababu kwa hii familia sijui hukufanya nini, sijui unafaa ufanye, sijui kama ulipata challenge ka hiyo.
Yes. Madhe aliambiwa sijui ni aliambiwa kwa mavitu nyingi hapo. Nakumbuka hata akiambiwa sijui tupeleke yes, sijui me, people come up with some stuff and you wonder what's wrong with these people. Ng'ombe ya blue, where do I get it from?
Mtoe mbuzi, sijui utoe nini, ufanye nini.
Si tuliamua ng'ombe, sijui ng'ombe ya blue. Yani you look at them and you wonder, are you even for real? Like ni ugonjwa. Hakuna kitu ingine. So madhe alikuwa na a very hard time juu akiambiwa sijui, oh, unajua shosho yako alikasirika, sijui nini, guka yako alisema some stuff hapo.
Kuna kuwaga na hiyo part ati ama tuulize kama kuna kitu guka amewahi sema na hatukufanya. But it's our setup, hazikosagi hizo vitu. Alafu you see this is something that is so unique. Ulikuwa huja experience, madhe alikuwa hajasikia situation kama hiyo. So sometimes pia watu kuwaga wakitafuta tu solution. Unajua kuna watu lazima waseme kitu. So lazima wange come up na story ka hizo. So you had to make new friends.
I never made friends. I would say I made friends. Actually, it made me withdraw more mbali na watu because unajaribu, mtu hawezi, unajua hata sister yangu akijaribu kuexplain, nobody will even understand what ni nini anawaambia. Ama madhe akifika mahali aulizwe nini happen, utasikia, oh, ni uchawi, sijui nini nini.
I know.
So ikabidi tumejiisolate na watu ndio tuondoe hizo mastori nyingi nyingi hapo. But I remained with one friend.
Who actually till date we are very, very good friends. Because yeye hata ni kusikia alisikia, aliambiwa tu na mtu, "Yeye unajua Wambere alipoteza macho." Akamuuliza, "Nini? Aje?" So he came, he saw it's true. Nikamwelezea vile kulienda. So from then on he became a continuous friend. Yani alikuwa anakuja day in, day out. Akifunga shule anakuja nini, anakuja tu, tunakaa tu hapo tunapiga story, anaona nimekuwa normal. Ni vile tu sasa sioni, but the rest of the niko tu sawa.
That is a genuine, a good friend.
Yeah.
Sasa utakujaje sasa kuadapt the new way of reading? 'Cause you see, ulikuwa umezoea kuread, eh? Sasa inabidi you change your way of doing things. Hapo kwa umeingia, is it Machakos Technical School?
Yeah, Machakos.
So hapo ndio utafunzwa sasa kusoma, kutumia mkono and all that.
Sasa pale nilienda nikafunzwa braille.
Okay.
And you know, for me, juu sasa nimeenda, nimekaa, nimeona, kwa tuko wengi. Na kuna wengine bado hawajakubali situation, because mimi kenye kilinisaidia ni kitu moja, which actually people need to understand, love is very powerful.
Sure.
So mimi love yangu ya familia yangu ndio ilinifanya nikaona kumbe niko tu sawa, because the first few months ilikuwa ni shida kutembea pamoja, because now everybody is staring at them and wondering, "Nini hawa?" And then, you know, people have so many assumptions. Hawa wanaweza kuwa ni lesbians hawa wawili. You know, it was a time that ilikuwa imetokea. So wakiniona nimeshikwa na sister yangu, hawa wawili, kuna kitu. Ama nikishikwa na mathe. Aya, nikienda nishikwe na mzae, unasikia, "Wasichana wa siku hizi wamekosa adabu. Wanatembea na wazee wazee hivi." So, Mambo ilikuwa ni mengi, but they loved me unconditionally.
No.
Hakuna mahali penye wananificha. Ikifika ni kuenda nini, supermarket, we go with them, ananiambia, "Shika trolley, mimi nivurute pale mbele." And we go for shopping, people are like, "What is wrong with these people? Kwani si wangemwacha nyumbani?" But familia yangu, I think waliziba masikio sana. So wakaachana na hiyo story. So Machakos nilipoingia, so mambo haikuwa ngumu hivyo. Nikalearn braille. Nikalearn, yani ni adaptation sasa kidogo, kwa sababu hizi vitu zingine sasa ni ile tu ukubali, but you can do them. Kama kufua, kujipikia. Ni hiyo sasa ukubali ati unaweza jifanyia, unaweza washa moto kawaida, kufua ni kawaida, yani vitu zingine tu ni kawaida. But now sasa braille work, nini, kusoma, all has changed. Because whatever we write in print, I came to realize it very different in braille. Because braille iko na short form nyingi sana.
Yeah.
But print unaandika word by word.
Okay.
Yeah.
Before hii kitu yote ifanyike, ulitaka kukuwa nini in future? Unajua ile ukiwa shule unasemaga, "When I grow up, I want to be this and this and this." Before now, before, what was your ambition?
Mimi nilikuwa nimependa muziki.
Okay. So afterwards, did you change what you wanted to be?
Music?
Yeah.
Yes.
So you still continued with your ambitions? Yes. Ah, okay.
I realized bado it can happen. Yeah.
So you do music?
Yes, I do music.
Vocal ama instruments?
Mimi sana sana niko kwa kuimba. Nilikuwa nimeanza kidogo, I can do a little bit of keyboard. Nilikuwa nimeanzisha classes za guitar. But kaenda tu hivyo. So bado najifunza tu kiasi kiasi.
Lakini vocals uko sawa?
Vocals bado siyuko sawa sana na siyuko vibaya, but I sing.
Oh, you sing?
Yes.
You've composed songs?
Yes.
Ah, you've recorded?
Nimerecord nyimbo tatu. Hizo zingine bado sijatoa, bado ziko studio.
Zenye umerecord ziko ready for public consumption?
Yeah, ziko public. Yeah, kwa YouTube.
Hebu tuambie, maybe for the viewers, watafute if they want to listen, yeah.
Yeah, YouTube iko mahali panaitwa Grancy, Grancy, then the word Finest. Grancy Finest. Hapo ndipo utanipata. Bado Facebook utanipata Nancy Kigo. TikTok utaipata Clancy Mbeere. Yeah.
You need to, I don't know, but unafaa ukuwe na jina moja yenye tukiingia TikTok, tukiingia Facebook, tukiingia, inakuwa easier kukupata. Na one of the songs, maybe the name of the songs?
There is one, ya kwanza inaitwa Jah Love.
Unaimba reggae nini?
Yes.
Ah, si tugusie kitu bwana, tugusie kitu.
The first one is a reggae song. Inaenda, I just in.
Just a chorus ama two lines tu.
The chorus goes, "Jah loves me, hata wakileta noma, unanijali wewe. Jah cares for me, hata wakileta noma, unanipenda wewe. Jah loves me, hata wakileta noma, unanijali wewe. Jah cares for me, hata wakileta noma, unanipenda, yeah. That is the first song that we did with a lady, another lady, but she's also visually impaired by the name Grace. Then we did the second one, which is called Daima na Milele. Daima na milele, nikuite wewe, Yahweh, nikuite wewe. The song is all about, it's a story that is way back, year 2022, when I got the accident kwa kichwa kidogo, nikakatwa. Ilikuwa imenisumbua sana because ilikuwa inanifanya napata blackouts hivyo tu. So I told God, "I'll call upon your name," and I called him and he answered me. So that is what the song is all about.
So the three songs ziko na video?
No, we don't have a video. We have just done audio. The third song is nimefanya cover. Yeah.
Okay. Producer wangu hapa anafanyanga video production. Anafaa afikirie vile atakupanga na video bana. Anyway, is there an artist you've ever wished to work with?
A what?
An artist, a musician, unasemanga maybe you'll want to do a song with, to collaborate with.
I've always loved to work with Evelyn. Evelyn Wanjiru.
Okay.
I think Reuben Kigame.
Sasa hapo kwa Reuben Kigame, I'll give him a call. He has a studio. I'll give him a call. I'll talk to him about the same. Ile collab alikuwa amenipromise, sasa usifanye na mimi, fanya na Nancy. I'll do that. Another one. That's my friend, by the way. He mentored me.
Oh, okay. I think Sarah K. Daddy Owen.
Wataje wote, wenye nitaweza kufikia nitafikia tu.
Karanja Dennis.
Deno. Deno after this.
Now.
Now, now. Ama nimpigie side. Let me see, let me see, let me see. Deno ni mtu wangu. Huyo ni kijana yangu, hata si Kigame I would have called him, lakini sahii anatafuta presidency, labda ako meeting.
Okay.
Sitaki kumsumbua sana, lakini kuna jamaa wangu hapa, hata akisema tufanye leo, tunafanya tu. Deno, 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 Deno. By the way, amefanya ngoma mpya.
I think he was in Rauka jana.
Yeah. And alikuwa amenipigia Saturday, I think. Hata nimpigie nisikie kama atapanga kazi. Ehe, Deno.
Anaitwa nani huyu mwingine? The lady ameimba "Mienendo yangu na tabia zangu
zikupendeze."
Yeah.
That's nice. Wale tutaweza kufikia, tutafikia. Deno.
Hello.
Ni aje?
Yes.
Uko aje?
Chonjo, mambo?
Fiti.
Uko poa?
Kabisa.
Yes.
By the way, uko live.
Oh.
Ati, oh, unataka kuchange conversation.
Kama tuko live inabidi tumechange conversation.
Sasa, niko kwa set na mrembo fulani hapa.
Yes.
Ako visually impaired. Ni beshte yangu anaitwa Nancy Wambere.
Okay.
Na pia ni msanii, ana ngoma poa.
Nice.
Ana reggae poa sana.
Oh.
Ni mkali tu kama mimi.
Kabisa.
Sasa
hapo kama wewe
mimi nilitoka mziki bana. So, ameniambia kwa wale artist anaweza taka kufanya nao ngoma, Amekutaja wewe na akataja mzae. But sasa unajua mzae sasa anaweza kuwa ako busy.
Eh, kweli.
Nikasema Denno ni one call away.
Yes.
Sasa mi nataka tu nisaidie dream yake come true. Mfanye kazi bana.
Hiyo inaweza kabisa.
Mimi hata usinipee collabo, pea yeye.
That's nice.
Ana ngoma fiti na ako gifted.
Yes.
Sasa si upange kazi?
Tunaweza panga kazi. Twende kazi.
Hujanijibu, tunaweza ama twende kazi?
Twende kazi.
So nimpe namba yako mfanye kazi.
Kabisa.
Haya, good. Hiyo ndio gift umenipea ya maana.
In the meantime pia unaweza tumia link yake nisikie.
Actually, nitakutumia link yake saa hii tu, nikimaliza set. Alafu mpange kazi.
Hiyo itakuwa sawa kabisa, mkuu.
Ah, sawa.
Wewe ukishasema tutasemaje?
Hawezi pinga, sasa utapingaje?
Sawa, mkurugenzi.
Sawa, thanks.
Haya.
Haya, wazi.
Okay, okay.
Okay.
Good.
Thank you.
That's now music. You do performances?
Huh?
Unapiganga performances?
Yes.
Where?
I have a band, actually.
Okay.
Ya visual impaired wote. Tunafanyaga kwa restaurants nini, tukiitwa show. Yeah.
Weddings?
Huh?
Weddings?
Yeah.
Events?
Kwa harusi, any event yenye mtu ako nayo, ananifikia, tunapanga. Tunajua ni vipi.
Si upeane contacts?
Sorry?
Msee akitaka kukufikia anakufikiaje?
Tukiwa?
Msee akitaka kukufikia, anakufikia aje?
My number.
You can share.
My number is 0719 347 763.
Wakuitie biashara.
Waniitie biashara. And anybody who can actually assist us, because we have a problem na instruments.
Okay.
Because we actually hire, and sometimes inanikostingi my own pocket.
Okay.
So anybody who can assist us with the instruments, itakuwa ni ya kutusaidia.
Instruments ka gani?
We need a keyboard.
Okay.
We need a bass guitar, a solo guitar, and a drum.
okay, Okay.
Na microphone, na the nini, what do they call it, the PA system.
Okay.
Yeah. That's what we need.
I think I'll still talk to my bossy baadaye after this. Tuone kama atatutafutia hata kama ni keyboard. But again, my viewers, anything, you have her number, anything you feel like you can support them, feel free to do that. Okay, so you said you're an ECD teacher.
Yes.
Tell me about it.
Nimefanya ECD. I'm a graduate from Kenyatta University.
Okay.
With a diploma. Kufunza yangu si ya special need, because now kuna special need education and there's the regular education. So mimi si niko kwa Regular education.
regular. Yeah.
Kufunza ni kawaida. Vitabu zetu zinakuwaga translated because most of the people wanaulizaga mnafunzaga vipi. So kitabu ile yenye mko nayo ya kawaida inakuwa translated into braille form. Ndio mtu aweze kufanya nayo. But now when it comes to writing on the chalkboard and nini, that one now you look for, you have an assistant, we call them the co-teachers. So yeye ndiye anafanya kazi ya kuandika na kumark. So we kazi yako ni kuverify tu vitu.
How is it kurelate na watoi now that ECD there's a lot of games and interactions na watoi? How do you find that?
It's actually challenging, but enjoyable at the same time. Kwa mtu mwenye, maybe kama mimi, me, I love children.
Yeah.
So you find naepukaga vitu za kufunza sana sana. But when the rest of the teachers, because hawataki sports na nini, so I take that as part of me kucheza na matope. Actually, if you look at me tukitoka jioni, huwezi sema ni mimi, because tumekuruma, tumefanya nini. I love that laughter, they play a lot. So I love that way.
And you love it? Unapenda hiyo shughuli sana?
Yes.
You once told me you have an organization for the VIPs. What do you do?
My group is called Naivasha for Visually Impaired Self-Help Group. Hiyo, people do understand that mkiwa visually impaired ama mkiwa PWDs, Most of the time people think nyinyi ni wa kupewa tu.
Okay.
Kila wakati ni kuitisha tu, kuitisha tu. But now, for me, I decided that this is one of the groups that I will use to help people, sensitize people, encourage people, because like my mom amefanya psychology. So you find saa yenye kuna mtu maybe mtoto wake amepotea macho ama nini, anahitaji assistance, she goes to encourage them, to talk to them, to show them that everything is fine. So yangu mostly it is giving back to the society and showing them that we are capable. Usianike mtoto kwa barabara, usiweke mtu wenyu akuwe beggar. Wacha huyo mtu anaweza fanya kitu, anaweza funzwa kitu na maisha yake ikuwe ni sawa sawa. So most of the time hata kwa we visit schools kupeleka sanitary towels, kuongelesha wasichana na vijana, kupeleka boxers. We also have people needy. Like, we come together, tunanunua unga, tunanunua vitu kadhaa kadhaa, mchele, sukari, nini, tuna pack. We don't go ati tunajua huyu ni nani, huyu ni nani, no. We go randomly, tunajua place fulani, just go there, you give them food, you give them clothes kama zimekuja. Kuna watu wenye tu wanaweza peana, waseme, "Mi siwezi fika, lakini kuna kitu naweza peana." So tunazienda tu, tunagawa, we give them Christmas time, we enjoy with them. Yeah, that is what basically we do.
Okay, where do you get these things? Do you have people who support you ama ni contributions zenyu tu wenyewe?
Most of the time, okay, we get two, three people mwenye maybe anasema, "I want to support the group because maybe mi siwezi peleka as an individual, so I give you, mpeleke kwa wale wengine." But most of the time it comes from our pockets. Ikikuja ni kununua sanitary towels, boxers, nini, it comes from us because hatuna watu wenye ati wanaweza tupatia.
Wadhamini.
Yeah.
So you talk to people, maybe they can be willing to support. Just
Even if there is anyone out there, it is just giving, helping people. That is the passion that we have. So if you can give us anything that you have, maybe it's sanitary towels, maybe it's diaper for the children with the different kind of disabilities. Yeah, you can get me through my number. Assist us in any way that you can.
Share your number again.
My number is 0719 347 763.
Awesome.
Yep.
Kuna kitu mi hunisumbua sana, and I'm sure inasumbuanga watu wengi sana, especially about the, unapata mtoi ako disabled, mzazi amemficha. Ama unapata kuna watu wanatake advantage watu wenye wako disabled. Asubuhi unasikia watu wamepelekwa tao hapo na bakuli, wana beg, wana beg, wana make do, mtu anajitajirisha. 'Cause I've always been asking myself, hizi bakuli za watu kwa street hazipitangi 8 bob. Tangu asubuhi, pesa ni kidogo, but watu wanawagive, wanachukua. Kuna mtu anakuja anapick hawa watoi, anaenda anachukua hizo do, you know. Na kesho pia unapata mtoi hapo the same time. Na pia kuna wale disabled wenye they take advantage of the same. Anajua anaweza fanya kitu ingine, maybe anaweza tumia mikono yake kushona ama kufanya something, but ameamuanga tu yeye kila siku atakuwa anaamka pale kwa street na bakuli ana beg. What would you say about that?
The situation is usually tricky because you find somebody maybe ameenda hata hiyo shule. But now, this one I'm addressing to the society.
Yeah.
The society has to erase the kind of thinking that they have. Let me put it that way. Because the understanding of mtu disabled is somebody who is, let me call them the way watu wanasemaga, hajiwezi. So unapata umesoma, but society haiwezi kuja kukusupport. Maybe mtu anashona. Like there is a lady who's called Esther, ako Naivasha, anashona sweta. But you find the people that hana watu wenye ati wanaweza kuja wamnunulie vitu zake. Watu wanaenda mahali pengine. So saa zingine inavunja moyo because unapata you have kulipa rent, lazima ufanye vitu zingine. So they end up kujiambia, "It is better than I go back to the streets, niombe, kwa sababu at the end of the day, si I need food."
Yeah.
So that is, they find it like an easier way. Secondly, most of the time nasemaga si kuficha. Kitambo tulikuwa tunasema ni kuficha. But this time we don't say ni kuficha mtoto. Because you find mzazi maybe the child has severe disability. And huyu mtoto anatumia maybe diaper, maybe ako na dawa zenye anafaa akunywe.
Maybe ako na special diet. So mzazi akikaa naye hapo, itakuwa ni shida. And you know, most of the time, tuseme sasa kama mtoto mwenye ako na autism, ukienda naye mahali lazima ukeep eye 24/7.
Yeah, true.
Kasikuje kachomoke, ushinde kameenda wapi. So they prefer afadhali nimfungie juu nisipotoka atakaa njaa. So anamwacha kwa nyumba like 2-3 hours, anatoka anaenda anasaka kama ni kufua, because hawezi enda permanent job. Yeah. So anaenda anafua dakika kidogo, anarudi. It's usually very difficult, but wanamanagigi tu. Tunasema tu ni Mungu tu. So basically si ati mtu amewacha mtoto hivyo. But kuna wale ambao sasa akili zao bado zinawaambia juu ni mlemavu, hafai kuonekana na watu wa nje, ama watu wa nje watatusema nini. Okay. Unaona? So we need to change the perspective that we look at people with disability. They are normal people. Kukosa kiungo si kumaanisha ni mwisho. Macho haioni, lakini akili inafanya kazi. Mkono hakuna, lakini because there are people, if you have not seen, there are people who don't have hands, but their legs, they do everything perfectly. Anafua, anapika chai, anafanya nini na mguu. They are okay.
I have a friend of mine we used to work together with. Na there's a statement he used to tell us jokingly, actually, anatuambiaga kila mtu ana ulemavu. Yes. Ni vile za wengine hazionekani. 'Cause unajua kila mtu ako tu na place tu hayuko tu fiti, you know. So I came to buy that because kuna tu mtu ako na ulemavu. Hata kuna mtu ukimwambia tukutane saa 3, atakuja saa 4. Hata umwamshe saa 2. You know? Hiyo pia ni ulemavu tu.
Ulemavu tu.
And I'm not mentioning anyone. And you see, kuna watu pia wako tu na ka ulemavu fulani, ana jam tu kitu hakuna, you know? So I think all of us ni vile tu hazifanani.
Yes.
Do you feel like the government is supporting you guys enough?
Gava?
Yeah.
Kusupport?
Yeah. Sema tu kama haiwasupport, waambie tu.
Mimi saizi, I'm against everything that they have done because they have not helped us at all.
At all.
Because tell me why something like this, I have to buy it for 3,000 shillings. It's my eyes. Lakini ninaambiwa ninunue shilingi 3,000.
Okay.
Kumaanisha bila hii, siwezi toka. Or I'll have to depend on someone 24/7 ndio niende kwenye ninaenda. Juu siwezi toka tu hivyo hivyo tu nikigongwa na gari huko nje, juu mtu atafikiria huyu ni arrogance ndio inamfanya asitoke kwa barabara. Gava saa hizi ukweli ni ya kwamba imetuangusha kabisa. Because I being one of those people mwenye ninakumbuka vizuri sana niliimbia UDA, they have failed us completely. They have not supported us. Inclusivity, you know, we fight for the 5%. But I ask people saa hizi, how many people are in the government who are PWDs? Ni wachache sana. And you find, kwa PWDs ukiangalia sana, HI na VI, we are very out most of the time.
Okay.
Because mimi nahitaji guider at some point. Si ndio? Naye HI anahitaji mtu wa kumtranslatea na mkono.
Okay.
Unaona? So hakuna mtu anataka hiyo burden. Ati ataandika mtu mwenye, tuandike watu wawili. Hapana, haiwezekani. So they see it simpler, afadhali tuandike mtu mwenye ako na crutches kwa sababu anakuja peke yake.
Juu uta notice gava ikitaka kuappoint msee disabled, atatafuta msee wa crutches.
That's it.
Hawachukui wa visual na hearing and all that.
I actually even applied for one of the jobs hapa Nakuru, but nilikataliwa simply because I'm visually impaired. It was an internship that was going on way back.
Kwa government ama?
Yes.
Hapa Nakuru County?
Yes.
Wakakataa kupea job?
Yes.
Simply because you can't see?
Now, I need a helper.
Wakaona hiyo ni budget kubwa?
Yes. It's happening. Because tumesoma, we have the papers, we have done everything, but now hauwezi andikwa tu hivi hivi.
So wewe na Kihika ni one term?
Hivyo tu.
Sema tu, usiogope.
Ati?
Wewe na Kihika ni one term? Usiogopa.
If I have to say yes, that is yes.
Okay.
Kuwarudisha will be, and actually, the thing is this, si ati ni one term tu kwa mtu mmoja.
'Cause I
No. It is one term to the whole Suti thing. We need to get it out.
'Cause I feel it's very unfair if you've qualified for a position Then wakunyime kwa sababu ya your condition. That I find it.
Actually, they called me with excuses. Habari yako? I can work. If it is kazi na laptop, I know how to use it. You give me the laptop, I use it. What's the problem? But now, because to VI, you need another extra person, because you see, counter checking of stuff, so you need somebody to do that for you. But now they see, ah, this is too much, bana. It is better we get one person who can be able to do that job.
Do you feel like it's time pia watu wenye wako disabled wa fight for positions kwa hizi government, like positions wanaweza chaguliwa kama MP, president, senator and all that?
Yes. And I believe if they are there for change, they can go for it. Because me, I keep on telling them this: don't choose anybody because he's your friend. Don't choose anybody because unajua hata wewe utakulia hapo chini. Because in 5 years, this 5 years ni kidogo sana. So usipotengeneza saa hii, 5 years later, kuna mtoto atakuwa amezaliwa na ulemavu na atakula hiyo hiyo shida yenye tunajaribu kuepuka. So ni ukiingia, angalia watu, fanya kazi yenye wamekuandika ufanye pale. Know that you are there to serve people. You are not there for your own benefit. So if there's anybody who is going for the senator, for the MP, for the whatever they are vying for, they can go in. But we are capable, and that is also most of the time, sometimes I say this, the government is trying to push us to special needs schools, but when you come out here, there is no special world. So they need to include us to the rest of the schools, ndio hata hawa wengine wajue hawa watu wako. Because you come out of special need, you go to Kenyatta University, they are looking you like you have fallen from the skies. So they need to watuweke hiyo yenye tunashindaga tukisema mambo ya kuincludiwa kwa mashule, kwa nini, integration, let it be there, let it be working, kwa sababu imeandikwa tu kwa constitution, it's not workable. Tukiambiana tu kweli, juu kwa sababu unapata, me, I asked one person, a DEO. There was a young girl who wanted to go to school, and mzazi wake hataki kumpeleka mbali, because huwezi niambia mtoi wa 4 years utamwacha aende Nakuru peke yake, ati mpeleke boarding school. 4 years, mtoto ni mdogo sana. So we were advocating for apelekwe shule yenye iko karibu na Naivasha, ndio at least akae na mzazi. But now going to the DEO, ananiambia vizuri sana, you know, watu wote ambao ni walemavu wa macho, we don't allow them to go to normal schools. I asked him why. Because the only thing you need ni mwalimu mwenye atasoma braille. Huu mtoto ni mwerevu kivyake. Akili inafanya kazi ukimwelezea pale, because even in colleges, hakuna kitu ingine tofauti. Ni mwalimu asimame pale na notes, asome, uandike notes zako. Exam ikuje imeprintiwa, but it's the same thing. Hakuna kitu simpler tunapatiwa. So I think vitu nyingi zinafaa zianze kubadilishwa, ndio watu waanze kujua these people are normal, they can do everything, so include them kwa gava ndani.
Yeah. I think that makes me now overthink. Watu wako visually impaired na wako pia na hiyo issue ya kusikia, they are being treated different na watu wako disabled ya miguu.
We call them the PH. They are the physically challenged. Yeah.
Oh, okay.
Unapata sisi challenges zetu ni nyingi kuliko za, because hawa wengine ni included.
Okay.
Because nyinyi, you see, a wheelchair, you just push it. So inaingia.
So gava hutake advantage wakijua hapa tunafaa kuwe na msee mmoja disabled, wanatafuta msee wa wheelchair, it's easier to manage.
Yes. Yeah.
Okay.
Kama hana complications zaidi, you're good to go. Kama ni crutches tu, you can go on. But now you find somebody ako na wheelchair, ni wa cerebral palsy, anaweza fanya hiyo kazi, but now anahitaji mtu mwingine wa kumwangalia.
Hapo gava inatoka mbio sana.
Unaona? Hataki hiyo story.
I never thought of it that way. Oh, okay. I think we need to work a bit hard about that. We need to push.
Yeah.
I need to push.
And actually, those who are inside, if Kigame is vying for something, let him push it mpaka wasikie. Because it is usually coming back to us.
Okay. Hiyo nitapigia Kigame, nitamwambia he's my friend. I get it. I get it. Umefanya nimefikiria vitu tofauti. Now, what are the common challenges yenye una face in day to day life?
Day to day life. Kuangaliwa na watu weirdly.
Kuonekana ni kama ni ignorant arrogance. Kwa sababu saa zingine umesimama mahali mtu anakupigia honi, so unajua niko zile za niende mbele, nirudi nyuma, unataka niende wapi? Actually, kuna time nimegongwa na pikipiki Naivasha, na gari hata. Kwa sababu sasa nikienda mbele anaona ni kama mi nataka kumkuta yeye. Haya, tena nikisema nirudi nyuma anaona kama ni mchezo namchezea. So yeye alikuja tu pup, kama amenigonga.
Then akadiscover huoni.
Hata hakusimama.
Akaenda. Nimeua.
Juu sasa alinigonga afu watu wakakuwa zile za, "Hey, hey, hey." So akapotea. Mi hata watu wengi wanasemaga, "Ai, ni uongo, mnatudanganyaga, anaona." So people take it as if it's a joke.
One of the things nime notice, I've worked with my friend Kigame, hata Deno, for years now. Vitu naulizangwa chini ya maji ni, uko sure haoni hata kadogo? Uko sure? Like, si mi nimeona akioperate phone. Like, you have your phone, right?
Yes.
You operate your phone. Si ndio?
Yes.
Si you even text? Saa zingine mtu anauliza, yeye anatumiaje simu?
Yes.
Kuna kuwaga na hizo question. Watu wengi hawajui, how do you guys, you know, operate phones?
Simu zetu ni za kawaida tu, but now I think technology imeenda iki-upgrade tu polepole. So we have something called a talkback. Iko mahali panaitwa, if you get to your phone, you go to settings, then you go to accessibilities. You find the talkback, you put it on. So ile ukishaiweka on, inawork kawaida. So ukifinya inakuongelesha, inakuambia hiyo ni 0, hiyo ni 5, hiyo ni nini. So again, keyboard ni ya kawaida, like a laptop ama computer. So what we do, you master kwa kichwa. It's supposed to be here, here, here. So unajuaga A yako iko hapa, S yako iko tu hapo karibu na D iko hapo, F iko hapo hivyo. So that is how we basically una cram kila kitu kwa kichwa.
Na story ya pesa, juu hapo kwa pesa naonanga mko tu sawa. Unajuangaje hii ni so na hii ni so mbili?
Na usinipime, usinipe hiyo test, sitaki. We used to measure na vidole.
Okay.
Ukiangalia, kama sasa walikuja wakaturahisishia, but bado walitukoroga. Tulikuwa tunajua 500 ni nono. Unaona? But ni kafupi. But 200 nayo, it's slimmer, but longer. So ukiipima kutoka hapa mpaka hapa, utajua hiyo ni chwani ama hiyo ni 50 ama hiyo ni 200, hivyo sasa. Yeah.
You do wash, like, unafua? Unafuanga nguo?
Yes.
Unajuangaje imekuwa safi?
Now that is off guard. Unafua tu kawaida. Because now I understand nguo zangu, kenye siwezi fua ni maybe nguo ya mtu mwenye anafanya kazi kwa oil. Hiyo siwezi fua. But sasa nguo za kawaida nafuaga. Mi nachagua nguo za mathe za nini, I wash them.
Na shati unajuangaje hii si ile shati nilivaa last time? Like, how do you tell? Like, hii shati, texture. Like, una cram unajua hii texture si ile.
Yes.
Okay.
Ndo hata ukienda kununua nguo, most of the time, it is not much about color. Okay, watakuambia color ni gani, but you touch it and you tell yourself, "Hii inakaa hivi." So hata nikienda kwa closet yangu nifanye hivi, najua hii ni gani, hii ni gani, because hazifanani.
Okay. All right. Ulisema unawasha moto. Like, unaweza washa moto ya kuni?
Eh.
How?
Ati how? Si unaweka tu kuni pamoja, pia unapiga kibiriti haraka haraka.
Right.
Ni unaenda tu, okay, tunafanyaga vitu zingine tu out of ile sasa, there is no way out.
You have to.
You have to. Because sasa, imagine, mathe ametoka ama kila mtu kwa nyumba hayuko and hawako wamepika. Nitakufa njaa? Siwezi kubali hiyo story.
Hizi na hizi madance challenge, hizi madance challenge za TikTok. Naonanga unafanya hizo dance. How do you tell, like, now this is a move hii ndio dance? 'Cause if by 2008 ulikuwa unajua hii move ya kudance.
I used to dance.
Since then zimechange. How do you tell sasa hii ndio style, hii ndio sasa style wana dance sahi? How do you tell?
Kudance?
Yeah.
I used to dance before.
Yes.
Nilikuwa na dance sana kwa kanisa na nini. So saa hizi, my younger brother and my sister, wao ndio basically wanakujaga wananiambia, kuna dance imetokea, hii tunaona unaweza fanya. So what they do, Hakuji anishike mkono. So anasimama mbele yangu. So namwambia, "Nipe mkono yako hii pande na hii pande." So ananiambia ninafanya hivi. So na understand. Alafu sasa nasikia vile movement yake ya mwili inaenda. So I understand. So I'm supposed to do this, do this, do this. Yeah.
How do you tell umekaa place, maybe kwa restaurant, how do you tell that somebody is staring at you? Ama msee, you know, you said mtu kukuangalia vibaya. How do you tell huyu msee ananiangalia vibaya?
Ai, ina happenigi tu. It's actually something that inakuwaga tu hapo. Yani, actually, we walk with my family and I tell, "Nini watu wanatuangalia hiyo?" Then they're like, "Umejua aje?" Because kuna kitu tu inaniambia kuna mtu ananifuata tu na macho tu. So I understand. Yani ni kama instinct tu, unapata tu zinaamka tu, unasikia kuna, even in the house, nikiwa tu peke yangu, when something is moving around, na maybe I know hakukuwa na mtu hapa. So what the heck is going on here? I'll definitely call out, "Fulani, niambia ni nini?" So, "Umeingia saa ngapi?" So ni hivyo tu inahappenigi tu, unajipata uko nayo.
One of the things, huwa na watch ball na my friends, eh? Na nikiambia mtu ananiuliza aje. Like, do you love movies?
Movies? Sana.
Unapenda movie?
Sana.
Oh, watch movie?
Sana.
How?
Sana. Ni kufuata tu na sauti.
I know.
Na ninakaanga tu hapo, ninaweka movie yangu, nasikiza. Nimeona nyingi, nyingi sana. Have you seen, inaitwa nini? Have you seen Bad Boys?
Yes.
Nimeona Bad Boys. Nimeexplainiwa IT Man. Have you seen IT Man?
Nope.
Nimeiona. I've seen the Transformers zote tano. Nimeona Sinbad kwa wale wanapenda cartoon, Lion King, Rapunzel, Frozen. Nimeona nyingi. I love movies a lot. Yeah.
Okay, those are the questions zenye watu hujiuliza aje, 'cause I know with my friends when we were watching football, unaona msee ana enjoy, alafu you're like, beshte yako, the other person anakuuliza, "Uko sure haoni kadogo?" You know, there's always that. "Uko sure haoni kadogo?" And saa zingine ukiambia msee, "Ah, these people watch, these people enjoy movies," they're like, "Aje?" You know. One another thing I've noticed, if you meet somebody now for the first time, next time ukisikia sauti yake, they don't have to introduce themselves to you, ama when you shake their hands. How do you tell? Like, how do you record sauti? Unajua huyu ni msee fulani.
Ati kufanya nini?
As in, how do you tell you've met somebody once, the second time you're meeting them, you recognize them?
Kuna sauti, the voice itself. Mtu huwa ana note kuna kakitu tu kako. Because Saa zingine unaweza pata watu wanasema watu wanaongea the same, lakini watu hawaongeagi the same.
unique.
So sauti, and then touch, mkono. Ukiguza tu mtu unaweza jua ni fulani. So mostly hivyo ndivyo tunajuaga. And then kuna watu wamezoea, they nickname you something, or it's a way they call you. So akikuita unajua, "Ah, ni fulani."
You've met me for the first time, si ndio?
Yes.
Am I short or tall? How can you tell?
You are not short. Yes.
Am I tall?
I can't really explain if you are tall, but you are not short. Yes.
How do you tell that? How do you tell?
Si ukiwa pale nje, si umesimama? So na sauti yako inatokea wapi? Uko hapa? Uko hapa? Yeah.
Okay. All right. Anything you want to tell your viewers, like you want to encourage them?
I would like to just tell them, anybody who is there, ako na mtoto ako na ulemavu, expose them outside. Let the outside world know them. If there's anybody who it has just happened in their life, maybe kitu tu imehappen, because things happen. I remember there's somebody who actually told me, Mi niliangukaga. And kutoka hapo mimi na spine na kutembea, that was over. So vitu zina happen, ni ngumu, but accepting yourself is the first point of walking. Because ukikubali, itakuwa very easy. Utakuwa unaona ni kama mtu anataka kukuudhi. You know, see, there are people who are very angry because of the kind of situation wako saa hizi. So wachana na mambo ya denial, kubali vile iko, accept who you are, then get out there, do something. Yeah. Dunia, the world, me I say it's ready for people. Because you find people wana accept kazi maybe tunafanya, they appreciate what we do, because saa zingine tunaitagwa occasions kwenda kuimba. So people think, "Ah, walemavu sasa wamekuja kutuimbia nyimbo za kwaya hapa." So tukiimba wimbo ya kwanza, because most of the time ni rumba zilizopendwa, a few of African songs, nini nini. So they are like, "Walijulia wapi?" So ni people are there to appreciate you, people are there to accept what you do, and watu wako hapo kukushika mkono. Siwezi sema ni kila mtu mbaya, na tena si kila mtu mzuri. So get out there, do something. You are capable, you are able, because disability is not inability, but there's a lot of ability in disability. So they need to get that.
Disability is not but there is a lot of
inability, ability in disability.
Wow. That's so nice.
Yeah.
Now, do you read your Bible?
Yes, I do.
What's the best part? Ama what do you like? As in kwa Bible nini ushaisoma ikakunice, ama what's your best scripture?
There's one that says, "Blessed be the Lord who daily loadeth me with favor, the Lord of my salvation." Mimi in everything that I do, I know mwanzo wangu, mwisho wangu ni God. So I read more of the Bible and encourage myself every day. When I tell myself, all things work for good for those who trust in the Lord. So there's another one that says, for those who says, in the feet of the Lord shall dwell in the house of their father, something like that. I encourage myself with the word because saa zingine that is the only hope in my life. Because even nikiwa hosi, that was the only thing I used. Unapata tu mtu amekuja amekwambia, "Nancy, everything, all things work for good. Nancy, things shall be well." Then there's another one I love so much that says, "I shall not die, but I will live to proclaim the goodness of the Lord in the land of the living." So I gave myself that the hope. Ile yenye tunaambiwa, and Job aliishi, yani alishiba maisha. So I tell myself I will not die premature, but I will live to see the glory of the Lord and testify to them that I am a living testimony. Because let me say this, miracle is not just seeing, but miracle is every day that you wake up in the morning, huumwi na mahali, you can do your own job. That is a miracle.
Sure.
You never paid for it, you never asked for it, but out of grace, grace tu ya Mungu, you are okay. So I give thanks because sioni, but at least I'm able to encourage two, three people and tell them life is normal, we just have to live it, and usijipe stress, because every single day kuna neema. Do you know, neema ya jana si neema leo? Na neema ya leo si neema ya kesho. So hakuna vile utasema ati uliishi leo, kale kaneema umebakisha ndio kakufikishe. So kesho kuna ingine. So you live it that way. Every day is a day to experience new things, to go and do new things, venture, live life. We wachana na mastress nyingi nyingi, sijui nini. Ile yenye ni yako, ishi leo, kesho mwachie Mwenyezi Mungu. Amekupatia leo, sawa.
Wow. I like that scripture pia. Hiyo ya "I will live." I think it is in the book of Psalms 118 verse 18. What has ever happened in your life na ukasema, ukaona, "This is God, this can only be God"?
Vitu nyingi sana. Nyingi sana. But one I can say ni ya hiyo ya hapa kutransit kwa operation na nini. Because the first time tuliingiaga, tuliingia watu nane. Na out of eight, I was the only one standing. Hakuna ICU, hakuna madawa, hakuna nini.
The rest of them, I think walitupwa kwa ICU, wengine ikabidi wamerudishwa theater tena, wengine sijui vifua zimefungana juu ya dawa, amekorogwa. So pangu mimi that was a miracle, because even the second time tukiingia bado, I came out, the rest ilibidi wamerudishwa ndani ama wako na complication. Mtu amefika tu amepatwa na seizures, amepatwa na convulsions, nini. But they used to keep an eye on me 24/7. Anauliza, "Amekunywa maji? Hakuna kitu imefanyikia? Hakuna." So mine just being alive, ati God decided to, yani, save me from the clutches of death. Me, that one I say I'm a miracle.
Sure you are.
Testimony.
You are. You are. Wewe tunaweza ongea mpaka kesho, by the way.
Yeah.
I think we'll, after some time, tutakuja tufanye part B. But for now, we just have to end it at that point, unless you have anything you want to say.
Nothing. Oh, let me say thank you for welcoming me here. And even for the viewers and everybody. I subscribe, like, kwa YouTube yangu, kwa Facebook, kwa TikTok, tusapotiane.
All right. Nancy Wambere, you've heard from her. She's just a great person. She's an ECD teacher. You've heard her story. She does music also. I've really enjoyed her music. Follow her on her social media handles. Call her. She has shared her number. Support her whenever you can. That's the best thing we can do for now. It's been the Overcomer Vibe, where we share our stories to encourage you and to inspire you. I hope you've enjoyed the show. Till next time, adios.